Ni asubuhi ya tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na ripoti kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika nyumbani kwa Alice Haule, mjane wa marehemu Justice Rugaibula, ambaye jana video yake ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akilalamikia kwamba amevamiwa hapa nyumbani na mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye alikuwa anataka kuichukua nyumba kutokana na mgogoro ambao upo kati yao. Nikukumbushe kwa ufupi tu ni ya kwamba mfanyabiashara huyo ambaye alivamia hapa kwenye hii nyumba namba 3 iliyopo Tembo Street Mikocheni Bakhresa jijini Dar es Salaam, watu hao waliokuja hapa walidai ya kwamba wametumwa na mmoja wa wafanyabiashara ambaye kwa muda mrefu amekuwa akivutana kisheria mahakamani kwa kesi tofauti za madai hata kabla ya mume wa mjane huyu kufariki. Na taarifa kutoka kwa familia ambayo Ayo TV ilipata tangu jana kutoka kwa mama huyu ni kwamba uvamizi huo ulifanyika jana asubuhi, ambapo watu hao walifika kwenye geti la nyumba hii ambayo kwa sasa imepangishwa kwa raia wa Kichina na kuvunja geti kabla ya kuingia ndani na kuanza kuwashambulia watu waliokuwa ndani sambamba na kutoa vitu nje kinyume na taratibu. Na familia inasema inatambua ya kwamba mfanyabiashara huyo anadai kuwatuma watu hao miaka nyuma alikuwa na ushirikiano wa kibiashara na marehemu Justice Rugaibula, ambapo Justice enzi za uhai wake alikopa shilingi milioni 150 kutoka kwa mfanyabiashara huyo, lakini fedha hiyo ililipwa hata kabla ya kifo chake. Lakini walishangazwa kuona ghafla ameibuka na kudai nyumba hiyo ameuziwa. Grace Justice ambaye alitoa taarifa hiyo amesema jambo hilo limepelekea familia kufungua kesi mbili, moja ya kudai hati ya nyumba yao na nyingine ya kupinga kugushiwa kwa sahihi ya Alice Haule. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitokea jana, video ikasambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake. Sasa mkuu wa mkoa amefika hapa leo ili kuweza kufuatilia kwa kina nini ambacho kimetokea na kuweza kupata ufumbuzi na kutatua changamoto hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV, tuko hapa na tuhakikisha kwamba kila ambacho kinajiri unakipata.